Mpiga picha maarufu na tegemezi wa Millard Ayo pamoja na media yake Zuchero amefariki dunia kwa ajali ya pikipiki ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 4. Nazungumza hapa na Pasco Mwakyoma ambaye ni mfanyakazi mtangazaji wa Ayo TV kwa Millard Ayo, ambaye anaeleza zaidi kilichotokea mpaka mauti yake akamfika Zuchero.
Yaani kwangu mimi binafsi nilipigiwa simu kwenye majira ya saa almost huyo mtu anaonekana alianza kunipigia kwenye saa 10 na kama dakika 12 hivi alikuwa akinipigia simu sana, nadhani nilikuwa nimelala saa 10, lakini kuna muda nikawa nimeshtuka tu nikapokea simu yake, nikajua labda ni mtu ananitafuta au kuna story au kuna nini anataka kuniambia. Kwa nilipopokea tu simu yake akaniambia nipigie, kuna ndugu yako amepata ajali. Nikamwambia okay, kata na kupigia. Nikampigia ndo akaniambia niko hapa naelekea Cloud, nilikuwa naenda kutafuta mtu sijui kuna ndugu yenu amepata ajali. Nikamuuliza anaitwa nani, akaniambia nimemkuta na kitambulisho, akanisomea jina la kitambulisho cha, akasema Mwingira, nikamwambia Mwingira, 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 akanisomea na jina la pili, akanisomea na jina la kwanza, nikajua ni Zuchi. Nikamuuliza ni eneo gani, akaniambia ni Mbezi Makonde. Kwa hiyo ikabidi nianze kukimbizana na ile hali ya hewa, mvua, nikakimbizana mpaka Mbezi. Kweli kufika pale nikamkuta kweli amelala barabarani, nikuta bodaboda walikuwa wamezuia magari kwa sababu polisi walikuwa hawapo. Na nikaanza kuuliza sasa imekuwaje, ndo bodaboda akaanza kuniambia alipata, yani sisi tulimpata ajali kuanzia saa 9. Kwa tulikuwa tunahangaika kupiga simu polisi, polisi waje hawajaja, polisi waje hawaji, hawakuja. Kwa hiyo ikabidi tuanze kuwapigia nyewe ndugu zake, lakini walikuwa wawili, dereva tumpeleka hospitali ambaye nadhani alikuwa anaendesha pikipiki. Ndio nikauliza ilikuwaje, akakwambia alikuwa anatokea huko na gari ilikuja ikagonga mara ya kwanza, akawa ametua chini, lakini sasa kwa sababu ni barabarani, anavyonielezea kwamba kuna gari nyingine tena ikaja ikamkanyaga akiwa barabarani. Kwa hiyo mpaka nimefika pale nadhani tayari mauti ulikuwa ushamfika na yule mwenzie tayari akawa ameenda na wamempeleka hospitali. Ndio tukaanza kufanya juhudi za kutafuta polisi. Bahati nzuri nikampigia kamanda Muliro akapokea simu, ikatusaidia kidogo, polisi wakaja almost baadaye kama baada ya dakika 10 15 baada ya kuongea na Muliro, polisi wakaja, ndio tukachukua mwili tukaupeleka Mwananyamala mochwari. Kwa hiyo tumekabidhi mochwari
Okay, so kwa ufupi ni kwamba alikuwa kwenye pikipiki gongwa na gari, sio?
gari ya. Kwa mujibu wa madereva bodaboda wa pale ambao wameshuhudia tukio na watembea waliokuwa jirani, wanasema alikuwa kwenye pikipiki.
I see. Alikuwa kazini, maana nimeona post ya mwisho kwenye Insta story yuko kwenye elevator, alikuwa si wapi, Masaki au wapi?
Sasa sikujua kama alikuwa, nadhani alikuwa labda kwenye issues za kwake. Sasa yani siwezi kuliongelea hiyo kwa muda huo, kwa sababu sijajua kama atauliza kuta alikuwa na kazi ametumwa au maana unajua Zuchu alikuwa mpiga picha, unaweza kusema labda na kazi yake nyingine private, kwa hiyo siwezi kuliongelea.
Yeah. So mimi nimemfahamu Zuchi muda mrefu sana tangu niko Bongo 5. Najua ni mmoja kati ya wapiga picha hodari na mchango mkubwa kwa kwenu kama Ayo TV kwa Millard Ayo ni mkubwa sana. Mmepata pigo gani kumpoteza Zuchi?
Mi binafsi naweza nikasema yani iliniwia ugumu kuamini kwamba Zuchu ameondoka, kwa sababu ni siku chache tu tumechati, nadhani alikuwa na product ya mafuta anaiuza, nikawa naambia nipe nikusikie, tukawa tumechat tukamaliza. Kwa mtu akiniambia kidogo, yani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa, yani siko katika mood ya kuweza kuelezea, lakini ni pigo kubwa sana, pigo kubwa sana.
Yeah, sure.
Yeah, yani mtu ambaye yani si Zuchu ni binadamu, yani ni binadamu, kwamba Zuchu ni binadamu, yani alikuwa ni mtu ambaye mtu poa sana.
Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa sisi ambao tumekwisha fanya naye kazi kwenye location huko, tumekuwa tukikutana naye. Zuchero ni mmoja kati ya wapiga picha hodari kabisa. Picha nyingi sana za matukio ambayo Millard Ayo anashare kwenye media yake, yeye ndo ambaye amekuwa akizipiga. Events tofauti tofauti, yeye ndo ambaye ulikuwa ukimuona amebeba kamera yake hapa, professional kabisa. Lakini kingine ambacho alikuwa amefanikiwa ni kwamba alikuwa ameingia kwenye fani ya modeling. Amekuwa akitangaza mafuta mbalimbali kama modo. Nadhani pia umeshakutana naye mjiani huko akitangaza bidhaa tofauti tofauti. Lakini kikubwa zaidi ambacho alikuwa amekifanya hivi karibuni ni kwamba alikuwa ameingiza bidhaa yake mwenyewe.
Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama Pasco ambavyo amesema, alikuwa ameanzisha bidhaa yake, mafuta yake ambayo ilikuwa akishaanza kuwa maarufu sana, watu wanayanunua akiwatumia yeye mwenyewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika sekta ya ujasiriamali, katika mafuta au vipodozi, alikuwa amekwisha fika sehemu nzuri sana. Ndio hivyo tena sasa ajali hii imekatisha ndoto yake na kile ambacho alikuwa anadhamiria kukikuza zaidi katika biashara yake. Nimeona vile vile mbunge wa jimbo la Makete Mheshimiwa Festo Sanga ameweka picha yake na kuandika, imekuwa asubuhi yenye taarifa mbaya. Mdogo wangu na rafiki yangu The Golden Face One Zuchi Zuchero ameondoka alfajiri ya leo kwa ajali. Tunakulilia, tunakuombea pumziko la milele. Nimeona pia Waziri Jerry Silaa ameandika so young, pole sana mheshimiwa, pole kwa familia, pamoja na wengine ambao wamecomment pia. Hii ni habari mpya sana, ajali kama ambavyo umesikia mpaka imekuja kufahamika ni alfajiri ya saa 11 huko amegongwa tangu saa 6 usiku. Watu wakawa wanapiga simu kutaka msaada wa polisi, lakini ndio hivyo ukachelewa. Kwa hiyo alfajiri hii ndio taarifa imesambaa na bado ni habari mpya sana. Tunatoa pole nyingi sana kwa Millard Ayo mwenyewe, media yake pamoja na wafanyakazi wote kwa msiba huu. Na actually kwa Millard Ayo hii inakuwa ni taarifa ambayo imekuja baada ya kumpoteza mtangazaji mwenzake nguli kabisa, msiba kwenye industry ambayo imetokea hivi karibuni, msiba wa Gardner G Habash, ambapo mazishi yamekuwa juzi tu hapa, na yeye mwenyewe alikuwa huko huko Rombo ambako mazishi yamefanyika. Kwa hiyo kwake yeye kiukweli naamini kwamba ni wakati mgumu sana kuweza kumpoteza mfanyakazi wake huyu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye media yake, hasa katika hiyo sekta ya picha, na ametoka naye mbali sana. Pole sana kwa familia na ndugu jamaa na marafiki waliokuwa wanamfahamu Zuchi, pamoja na industry nzima ya wapiga picha. Kwa kweli wameondokewa na mtu muhimu sana. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.
Kitu kimoja, wadada wengi wanaona weupe, lakini weupe ukiangalia chini ya macho humu kuna kama wekundu wekundu fulani au weusi sometime, au weupe wake wa usoni tofauti na mikononi na miguuni. Unaelewa? Hiyo ni dalili moja kwa mdada anajipenda, so anajitafuta kupitia product nyingine. Sasa nimekuja kijana yako, naitwa Zuchi Zuchero, the Golden Face. Hii kazi yake ni moja tu, kucollect kila kitu ambacho hakihusiani kwenye ngozi yako. Kama unataka kutumia product ikakusumbua ngozi, ikakuharibu ngozi, sasa hii inaenda kucorrect. Kama ushatumia product ikakutoa alama nyeusi humu, hii inaenda kutoa kila kitu na inakupa rangi moja ya kitajiri. Yaani soma siala ndani ya siku hizi 3, usipoona mabadiliko yoyote, hela yako unarudishiwa.
Get in the know, come on and get